Risala ya kidato cha sita kwa Mheshimiwa mgeni rasmi katika mahafali ya tarehe 19, tarehe 18 mwezi wa 4. Ndugu mgeni rasmi, meneja wa shule, mkuu wa shule, bodi ya shule, masista, wazazi, walimu, wageni waalikwa, wanafunzi wote wa Huruma Sekondari, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa neema na baraka anazotupatia katika kila siku ya maisha yetu. Tunamshukuru kwa kutufikisha salama siku hii muhimu kwetu. Shukrani zetu za dhati kwako wewe mgeni rasmi kwa kusikia wito wetu kuja katika mahafali yetu. Hakika uwepo wako ni wa muhimu sana siku yetu hii ya leo. Asante sana. Tunawashukuru wazazi na walezi wetu na wageni wote mliofika kutupatia baraka na kushiriki nasi siku ya leo. Asanteni sana na karibuni shuleni kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, unavyotuona tunapendeza hivi ni mambo mengi tuliyojifunza, kukua kiroho, kinidhamu na kitaaluma. Kwa kipindi chote ambacho tumekuwa shuleni, uongozi wa shule umejitahidi kutupatia semina na mafunzo mbalimbali ya mambo ya kiroho na kinidhamu. Katika swala la taaluma, shule inatoa mitihani na mazoezi ya kutosha yanayokuza uwezo wa wanafunzi kufikiri na si kukariri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kusoma katika shule ya sekondari ya wasichana Huruma, sisi tumeona ni baraka na ni zawadi kubwa sana, kwani tunapata nafasi ya kuwatembelea watu wenye shida mbalimbali na kuwasaidia vitu mbalimbali kadri ya uwezo wetu. Tunasema asanteni sana wazazi na walezi kutuleta katika shule hii. Pia tunapenda kumshukuru Mungu, kumshukuru mkuu wa shule mama yetu Sister Alfonsia Lois kwa ubunifu wake, malezi na upendo mkubwa kwetu. Tunawashukuru masista wote, walimu, wafanyakazi na wanafunzi. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ushirikiano wenu. Kweli Huruma ni familia ya huruma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio yaliyojitokeza katika kipindi chote cha masomo tulichokuwepo hapa shuleni. Shule yetu imefanikiwa kufuta daraja la 4, la 3 na la 2 katika mitihani ya kidato cha pili kitaifa. Na kwa kidato cha 4 imefanikiwa kufuta daraja la 4 na la 3. Pia kidato cha sita katika matokeo ya mwaka 2025 kulikuwa na daraja la kwanza mpaka la 3. Sisi tupo wanafunzi 31 na tunaahidi kupata wote daraja la kwanza kwenye mitihani yetu ya mwisho ya kidato cha sita. Ndugu mgeni rasmi, licha ya mafanikio ya kimasomo tumejifunza mambo mengi na mazuri kama vile stadi za kazi, kupika, kufanya usafi, kutengeneza sabuni na michezo mbalimbali. Tunawashukuru sana walezi na walimu wetu kwa kutufundisha maisha. Ndugu mgeni rasmi, licha ya mafanikio hayo kuna changamoto kadhaa ambazo zinatukabili katika shule yetu. Changamoto kubwa ni ukosefu wa ukumbi mkubwa unaokidhi mahitaji ya wanafunzi wote hasa nyakati za mitihani ya ndani na nje. Mikutano ya wanafunzi, mikutano ya wazazi, semina za wafanyakazi na sherehe mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, changamoto ya ukumbi inatokana na ongezeko la wanafunzi, kwani hapo mwanzo shule yetu ikiwa Huruma Home Craft Center, ukumbi uliopo ulijengwa kulingana na idadi ya wanafunzi, kwa wakati huo walikuwa 150. Kutokana na mabadiliko kadhaa yaliyojitokeza katika shule yetu hadi kuwa shule ya sekondari, idadi ya wanafunzi imeongezeka kwa kiasi kikubwa hadi kufikia takriban wanafunzi 500. Hivyo ukumbi uliokuwepo ni mdogo na haukidhi mahitaji ya wanafunzi wote. Kutokana na changamoto hiyo, tumekumbana na vikwazo mbalimbali ikiwemo kushindwa kufanya mitihani eneo moja, jambo linalopelekea baadhi ya wanafunzi kufanya mitihani darasani na kuleta uhitaji wa wasimamizi wengi. Ndugu mgeni rasmi, tunayo matumaini kwamba utashirikiana na uongozi wa shule na wazazi wetu katika kutatua changamoto hiyo inayotukabili. Tunakushukuru sana kwa kufika katika mahafali yetu, kwani tunatambua kuna majukumu mengi ambayo umeacha na kuwepo hapa kwa ajili yetu. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili akupe nguvu na maarifa zaidi katika utekelezaji wa majukumu yako.
Mwisho, tunapenda kukukaribisha tena katika shule yetu ili uendelee kushirikiana nasi katika shughuli mbalimbali za kitaaluma. Asante sana na Mungu akubariki. Risala hii imeandaliwa na wahitimu wa kidato cha sita 2026 na kusoma kwenu na Amina Abdallah akishirikiana na
Jacqueline Michael.